Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Serikali imejiandaa, kila anapoleta hati tunalipa, na kama unavyofahamu serikali hii ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli inafanya makusanyo mazuri ya fedha, na zile fedha zinaenda moja kwa moja kwa wananchi, sio kwamba zinakaa katika serikali. Na niseme tu kwamba sasa hivi tunajenga viwanja vingine 9. Tayari tuko katika taratibu za manunuzi. Viwanja vingine tunasubiri tu tupate kibali kutoka hazina ili tuweze kusaini ili makandarasi wafanye kazi. Kiwanja kimojawapo ni cha Songea, kuna kiwanja sasa hivi Mwanza, napo tuko kwenye hatua ya kukamilisha, lakini karibu tunaanza kujenga kiwanja Mara, na sasa hivi tumeanza usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Msalato. Na mimi ningependa sasa nitoe agizo kwa TAA. Mheshimiwa Rais ametoa instrument ya kujenga viwanja vya ndege katika taifa letu, na instrument hiyo wamepewa TANROADS. Kwa hiyo shughuli zote za ujenzi wa viwanja zitafanywa na TANROADS. Ninayo taarifa, kuna mkataba wa mhandisi mshauri ulioko Msalato anafanya kazi. Nawapa siku 7 huyo mhandisi mshauri pamoja na nyaraka zake aripoti TANROADS, ili TANROADS waende wakafanyie kazi, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo wamesimamia. Unaweza kuona we mwenyewe, ipo taasisi ya Consulting Engineering upande wa TANROADS ambayo inaitwa ni TEP, imefanya kazi nzuri. Kwa hiyo shughuli zote za ujenzi wa viwanja, watu wa TAA, iwe ni kujenga fensi, iwe ni kujenga kiwanja cha aina yoyote, pelekeni kwenye instrument ambayo ni TANROADS. Kwa hiyo wale wote ambao wameingia mikataba au mlikuwa mnatarajia kwamba mnaingia mikataba, nyaraka zake zipelekwe TANROADS, ndio watakaofanya kazi ya kusimamia ujenzi wa viwanja katika nchi yetu.